Baba, biashara ya samaki niko na title deed. Wow.
Welcome to the Wow Show.
Welcome to the Wow Show.
Wow.
Wow Show.
I welcome you to the Wow Show.
Kindly go and subscribe.
Maadhe, kuja onyesha hapa samaki bwana. Hapa kuna samaki hapa. Maadhe, mambo? Poa. Eh, unauza aje hizi?
Hizi kuna 150 na kuna ya 100. Unataka gani?
Ah, sitaki, mimi nataka tuongee na wewe kwanza before uniuzie hapo.
Kuhusu nini?
Hold it, hold it.
Niko na show inaitwa The Wow and The Wow Show ni about venye una hustle, vitu zako venye unafanya. Sasa naona hapa unauza samaki, nimeona tuongee na wewe kidogo.
Unataka kunichukua video?
Eh, yeah.
Haya, mnataka kunichukua video? Hiyo si mnanichukua alafu mnalipia.
Eh, tuta
Ama mnachukua alafu mnanunua samaki.
Eh, nanunua samaki.
Eh, na niko na mpaka omena hapa. Ameona hivyo?
Na songa uone omena za Maadhe.
Unaona niko na omena ni safi.
Ako na omena hapa.
Fresh.
Unauza aje omena by the way?
Omena. Hii kamkebe kadogo nauza 50. Hii kakubwa nauza 70 na nakupimia vizuri.
Okay.
Omena fresh kabisa. Hata ukiangalia hivyo unaona ni fresh.
Iko sawa lakini sasa hiyo tunanunua after umetuambia. Unajua madhe, mimi nimeona hii biashara yako iko sawa. Yaani venye umejipanga nini. So mimi nataka tu kwanza utuambie We unaitwa nani, maybe umetokea wapi, kitu kama hiyo.
Kujaribu tu. Mimi kwa majina naitwa Marian, Marian wa samaki.
Oh,
Ukuja hapa uulize Marian wa samaki ama hata ukituma tu ukipatana na hutu tutoto tudogo utuulize kwa Marian wa samaki, watakuleta mpaka hapa.
Okay.
Eh.
Ni sawa. Next time nikikuja nauliza Marian wa samaki.
Eh, ni sawa hata ukiuliza watu wa bodaboda wale wa mkokoteni wako na maji, mitungi za maji huko watakuleta mpaka hapa.
Okay.
Eh.
So Madhe, hii biashara yako inakupeleka aje?
Hii biashara kusema ukweli siwezi sema ni mbaya na siwezi sema ni mzuri. Kila biashara ni kujaribu. Eh, sababu kuna saa zenye samaki iko na kuna wakati yenye samaki hii inakuwa kidogo. Hatuwezi sema inakosekana, lakini hii inakuwa kidogo.
Okay.
Eh, sasa inategemea.
So we umesema wewe ni Mary wa samaki hapa.
Marian wa samaki.
Marian wa samaki.
Eh, Nyako wa samaki.
Kwa hivyo Kwa hivyo inamaanisha samaki yako ni tamu.
Eh, hapa kote.
Eh, sana.
Hii ni ya kutoka Homa Bay.
Oh, unatoa Homa Bay.
Hii si ya Mchina. Eh, hii si ya fish pond.
Kwa hivyo nikuulize Madhe.
Eh, we.
Unatoa samaki all the way kutoka Kisumu?
Kuna natoa Homa Bay na natoa Kisumu. Kuna mavijana kama wewe wenye wanavua huko samaki.
Okay.
Eh, sasa ndio ikuwe sure bet. Mnaongea nao mnaelewana, wakutolee kutoka huko wakikuja nayo.
Okay.
Eh.
Na sasa Madhe. Okay, ipungue.
Sasa kidogo
Okay.
nimeongea hapo sana.
Hey guys, hapa tunakula samaki bana. Kuja onyesha watu samaki bana.
Wakuja hapa kununua samaki.
Huku tunakula samaki. Sasa Madhe kuna ya kuonja hata.
Ya kuonja?
Eh,
Eh, kuona ni bure, kuonja na kukula ndio pesa. Unataka kuonja gani?
Nitaonja. Umesema hiyo unauza 150 eh?
Hii kuna ya 150 na kuna ya 100. Hiyo kenye kanakaa kadogo kidogo.
Hako niko kamia.
My friend, unajua hii mafuta? Hii mafuta huwezi fanyia mchezo. Nimekula story sana.
Sasa Madhe, hii kazi yako inakusaidia aje?
Hii kazi.
Ehe.
Hii kazi inanisaidia kwa sababu nalipa nyumba, nasomesha wenzangu wenye wako nyuma yangu, natoa chama ya sako pia inatoka hapo ndani na nakula.
Okay. Wow. Wow.
Ngoja kidogo.
Hata mimi naogopa hiyo mafuta, unaona nasonga songa huku mbali. Eh, iko sawa.
Hiyo ni kazi tumefanya kwa muda.
Okay. Umeifanya for how long?
Hii kazi sasa inaweza hesabu mwaka wa 7.5. Tuko 2023. Eh. Nikigonga hii mwaka ndakuwa na hesabu. Hii mwaka ikifika Disemba ndakuwa na hesabu miaka 8.
Eh, Madhe. Kwa hivyo Ni kazi umeipenda eh?
Si kila biashara ni kujikaza. Ni kazi sasa hapo kwa kupenda sana sana mpaka upende kazi yako.
Okay.
Eh, ni kazi mpaka upende. Sababu sasa ndio inalipa nyumba, unakula hapo, unafanya machama hapo. Sasa ukikosa kuipenda itafanyika kweli?
Haitafanyika.
Eh.
Sasa Madhe, show yetu tuna appreciate ama tunakupatia hongera kwa kazi ambayo unafanya. Unaona?
Hii show yetu
Hiyo si ni mzuri.
Hiyo ni- kwa sababu unajua unafanya kazi mzuri hapa na watu wanaipenda and lazima tuku appreciate, si ndio?
Hiyo ni mzuri.
So that's why
Nafungua mlango ya nini sana.
Mimi nataka unipatie mmoja.
Huyu ni rafiki yangu, nasaidiananga na yeye kwa kazi.
Okay. Sawa.
Moto imekuwa mingi.
Sawa. Sasa Madhe, ni nini so far yenye wewe unaweza sema kutoka uanze kufanya hii kazi umegain sana?
Naweza sema nimegain kwa sababu inanisaidia, napata pesa ya sacco. Na kwa hiyo sacco kuna watu tumeshikana nao, tumenunua mashamba.
What?
Kwa sababu biashara ya samaki niko na title deed. Na hapo ni sawa.
Okay.
Niko na title deed. Alafu unapata unaweza kushikana na marafiki mkafungua mabranch kadhaa. Sasa tunaona kama huyu tuko naye hapa wenye tumeshikana na yeye, kuna mwingine tumeshikana na yeye, kuna ka branch mahali pengine.
Okay.
Yeye si moja, ziko tu kadhaa.
Okay. Na sasa unaweza ambia aje mtu mwenye maybe anafikiria kufanya hii kazi?
Mimi naweza sema hii kazi ukianza usiogope uchafu.
Okay. Yeah.
Hii si venye unaniangalia hivi, hii inahesabiwa kama jua kali. Mahali penye pesa inaingia, wewe usiogope uchafu. Penda tu kufanya tu kazi yako na uipende.
Wow.
Alafu namba 2, usipende usingizi sana. Hapa samaki unaamka saa 9 kwenda kutafuta samaki. Sasa wewe kama ni mtu ya kulala saa 12 jua inakupata kwa kitanda, hapa huwezi toboa. Unalala kidogo alafu saa ingine customer anataka kuja kununua samaki saa 3 ya usiku.
Ukweli.
Uliamka saa 9. Sasa wewe kama unapenda usingizi hapa, hapa uwezani.
Ukweli.
Mpaka tu upende, ufanye tu kazi, uweke usingizi kidogo.
Na kama Madhe, ukitaka maybe mtu asema anataka kusaidia, unajua watu wengi watawatch hii video, na mtu anaweza sema maybe anataka kusaidia ama kuona kitu unafanya. Unaweza taka maybe mtu akusaidie kwa njia gani?
Mimi naweza taka mtu anisaidie kwa kupiga order ya samaki. Niuze samaki mingi.
Uweze samaki mingi.
Niuze samaki hata si hii peke yake. Sasa hivi wakati ya kuchoma, kuchoma tunaanza na hii. Tuko na tilapia, tuko na mbuta, tuko na ofulu na kuna fillet. Sasa inategemea customer anataka nini. Tunafanya pia delivery.
Okay, ngoja Madhe. Hizo zote umetaja ni samaki.
Ni samaki. Umenipata sasa hivi nimetandika tu hii peke yake na omena. Ni masaa ya kufungua.
Okay.
Sasa kijana mwingine akuja aweke ofulu hapa. Alafu kwa hii mandoo vile tuko hivi, hapa kuna tilapia. Sijui kama mtu yako anaona.
Songesha bana. Songesha kamera hapo.
Kuna samaki aina yote.
Okay.
Umeona hiyo tilapia?
So kama hii unauza aje hii moja?
Sitaki kukugonga sana. Hiyo ukileta 250 na kuuzia. Alafu kuna kitu tunaita customer service. Customer service unatembea nyumbani na kadania kidogo ya kwenda kuweka kwa hiyo samaki.
Oh, unapatiana kadania.
Kitunguu kama kitunguu ni mingi kwa season, lakini saa hii kumekauka, unaenda tu nitakupea tu samaki nikufungie tu vizuri.
Okay. Ni sawa madhe. Mimi I think nitakuwa nakula samaki hapa kwako.
Usikose.
Nitakuwa nakula hapa samaki.
Uliza tu kwa nani? Maryann wa samaki. Pipeline. Uko sawa.
Unapatikana. Guys, it is a wow, na mnaona vile madam amechangamka mazee, mimi hata sijui niseme nini. Madam ametusaidia hapa na ametuambia vitu anafanya 1 2 1 2 and it has been an amazing thing. So madam, nimekwambia hii show yetu inaitwa
Ulisema
Wow.
Oh, wow. Ulisema wow.
Wow. And before hata tumalize, nataka kwanza uji appreciate wewe Kwa kazi ambayo unafanya, kwa watu wenye unalisha.
Mimi mwenyewe.
Yeah.
Oh, mimi naweza jiappreciate niseme kwanza nashukuru kwa hii biashara nimeweza kutengenezea wengine kazi.
Okay, yeah.
Kuna vijana na wasichana wanakujanga hapa, hawauzi samaki, lakini wanafanya kufanyia wengine delivery.
Ah, kweli.
Sasa anakuja ananiambia wamenipea order leo, nataka tilapia ama nataka fillet kama kilo 1 ama kilo 2. Sasa unaona nikimpatia na bei yangu, alafu na yeye anaenda kuuzia customer yake na bei yake, anapata kitu juu.
Ukweli.
Tunasaidiana.
So pia unawapatia kazi.
Tunawapatia kazi.
Wow. Hebu ambia watu wangu wenye watakuwatch, waambie kitu.
Mimi usiogope kuchoka, usipende usingizi sana na usiogope kufanya kitu yote. Kama inaweka kitu kwa mfuko, wewe fanya. Hakuna wakati mtu atatoka kwenye ametoka kuwekea unga kwa meza mpaka wewe mwenyewe uchoke kidogo.
Ukweli.
Unaona hata wewe hujalala kwa nyumba, uko hapa unafanya vitu yako ndio upate kitu.
Sawa sawa. Hebu ambie hii show inaitwa nani kwanza?
Oh, si wamesema inaitwa Wauzi ya kujirudishia shukrani.
Shukrani. Sawa, asante Madhe. Madhe, thank you so much Madhe. It has been my time. My name is Nimimi and I'm so happy Madhe. Nimekuwa na Madhe. It has been a good time. Acha tumalizie tukule samaki. Bye bye next time.